Tayari asilimia 80 ya ardhi chini ya awamu ya kwanza imechukuliwa na kuwekezwa, asilimia 20 iliyosalia ikitarajiwa kukodishwa hivi karibuni. Kulingana na Agatha Kakui anayesimamia kitengo cha wawekezaji, fursa ya uwekezaji katika jiji ni wazi kwa vyombo vya kibinafsi na kuwa wawekezaji wana nafasi ya asilimia 30 ya kuwekeza.
The parcels, that is the vertical developments. So far we are at 80% uptake of phase one. Konza Technopolis is going to be a self-sustainable smart city in social capital. I mean, it's about the ecosystem that will bring together the techno experts.
Konza Technopolis Development Authority KOTDA ni shirika linalosimamia maendeleo ya mji wa kwanza wa Kenya. Hivi karibuni litaanza ujenzi wa taasisi ya juu ya sayansi na teknolojia ambayo kimsingi itatoa kozi zinazohusiana na sayansi.
Kenya Advanced Institute of Science and Technology is a university modeled after KAIST in South Korea. This is going to be a graduate-only university admitting students in master's and PhD only in STEM. And the development has since started. The contractors are on the ground doing mobilization and kickoff for the proposed development. This university is going to admit graduates, it's going to be a graduate-only university in STEM, in research matter STEM, and this is going to admit master's and PhD students drawn locally and internationally.
KOTDA pia inabadilisha ardhi barani ya Afrika na kwamba teknolojia inazunguka tu umeme, inategemea bioteknolojia na kujenga kituo cha ubora wa teknolojia na kituo cha uzalishaji wa chanjo ya smart ili kuhakikisha teknolojia zingine zinafanya kazi.
Yeah, Konza Technopolis is working to produce jobs. Jobs in different areas of the main clusters in ICT, working to attract investors and investments to do development in areas of ICT and IT-enabled services, engineering, light manufacturing, looking at life sciences. We are working with universities, we are working with hospitals for medical tourism, areas that are going to guarantee jobs to the Kenyan youths and the people of Kenya.
Je, Konza City ina alama kwenye miji mingine mahari ulimwenguni? Kwa mujibu wake Agatha, Konza inatarajia kuwa mji wa teknolojia wa kwanza katika Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara. Mji wa Konza ni moja kati ya miji ya kuigwa kote duniani.
Benchmarking has been done in other smart cities, including the Silicon Valley in the USA, the Research Triangle in North Carolina, Songdo in South Korea. There's also Moscow and Shenzhen in China, among others. Yeah, Konza Technopolis is working to produce jobs.
Brian Nzioki,